Rafiki yangu, una shida gani? Mbona unahangaika namna hiyo? Ha? Yaani mara baada ya kumaliza hiyo juisi, mbona unahangaika hivyo? Eti kuna kitu gani? Meneja, tafadhali. Chantel, sijisikii vizuri. Sijisikii vizuri. Rafiki yangu, sijisikii vizuri. Huku tumboni yani ni kama kuna shida. Yaani sijielewi. Chantel, tafadhali. Naomba umpigie mtu simu aje anipeleke hospitali. Chantel, naomba umpigie mtu simu. Uf, sijui ni nini kimetokea. Sielewi. Meneja, tafadhali, naomba uniletee maji tafadhali. Alafu naomba upigie ambulance iweze kuja. Rafiki yangu, tafadhali. Ni nini jamani? Ni nini tena hiki? Mungu wangu we. Nini kimetokea? Chantel, nikifa naomba umwangalie Ruthi. Naomba umwangalie Ruthi, Chantel. Ndo kitu pekee ambacho niko nacho. Dorian, mwambie tu aoe. Hakutokuwa na njia nyingine. Rafiki yangu, najisikia vibaya. Sijui kama hii juisi ni salama. Sijui. Sara, usiseme hivyo. Usiseme hivyo, mi najisikia vibaya. Unajua mimi ndo niliyekuleta huku. Usiseme hivyo, tutafuatilia tujue ni kitu gani. Usiseme hivyo tafadhali. Mbona ambulance haifiki? Rafiki yangu ana hali mbaya. Nini kimempata tena jamani? Na mimi wamenizuia kuendesha. Sijui niendeshe hivyo hivyo. Mimba ikitoka nitamwambia nini Marco? Nitamwambia nini? Hapana, namwendesha rafiki yangu. Siwezi kumwona anakufa. Siwezi.
Sema mama, afadhali umekuja unipe hela yangu. Unajua huyu mzee amekuwa ni mkorofi sana. Kuna wakati mwingine hata nilikuwa nafikiria niweze kumtandika vibao viwili vitatu ili akili iweze kumkaa sawa. Huyu mzee amekuwa ni msumbufu, yani amenisumbua. Yaani amesumbua sijui kama kitu gani. Hivi mama, mtu anawezaje akaja akala tu anakula tu anakula na kulala, kumbe hata pesa hana. Kwa hiyo inabidi afadhali nyinyi mmekuja mnilipe pesa yangu. Hayo mambo mengine mtabeba na mzee wenu muondoke naye, kwa sababu mimi bosi wangu anachokitaka ni pesa. Hataki kuona sura za wakoloni hapa. Mlikuwa tokea enzi za kikoloni. Huyu mzee amekuwa ni changamoto sana. Kwanza hata ukimpa kazi afanye, anafanya na kusema amechoka. Sijui anafikiri kwamba ye ni nani. Sijui anafikiri kwamba amekuja hapa ni msikitini, amekuja tu, amekuja kutembea tembea, ama ni kanisani, amekuja kuhubiri Injili.
Hivi nikuulize na we meneja, kama ulikuwa hauna akili nzuri, we unamwona mtu amekuja, angalia hata namna ambavyo amekuja, vitu ambavyo amebeba, unamwekaje katika hoteli yako? Akalala tu, akalala na chakula ukampatia mpaka ikafika pesa yote hiyo. Au hiyo pesa mlikuwa mnasaidiana wewe na yeye kula? Kwa sababu wacha nikwambie, sisi ambao tumekuja hapa, yule unayemwona anaongea naye ni mke wake. Mimi unayeniona hapa ni jirani tu, nimemsindikiza yule mwanamke. Lakini kwa akili zangu mimi, kama mtu amekuja na pesa ambayo haieleweki, ni lazima akalipe kwanza ndipo apate huduma. Wewe unampaje mtu huduma ambaye hata pesa yake ujue ana shilingi ngapi mfukoni? Nikuulize meneja, hiyo pesa wacha nikwambie, andika tu kwenye hao makaratasi yako ni hasara, kwa sababu unapomwona ule mzee ameondoka, ameacha huko watoto wanateseka, hata sukari nyumbani hakuna, amebeba pesa zote na wakaenda wakakopa ili aje huku mjini, halafu nasema ulipwe na nani? Nani akulipe?
Aisema mangu, usinifanyie mchezo, usinifanyie mchezo. Hiyo pesa italipwa. Kama haitolipwa, ataenda kulala pale gerezani. Atalala gereza, atalala ndani. Pesa yangu haichezewi nani? Yaani ni bora acheze na mimi kuliko acheze na pesa yangu. Umesema nini? Huko nyumbani kwake mimi kunanihusu nini? Yaani atalala ndani. Nendeni mkajichange ndugu jamaa, majirani na marafiki, mulete hiyo pesa hapa. Yaani mimi nikae hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu aje aseme pesa yangu haipatikani. Nilimtuma ale? Eh? Nilimtuma. Si alisema kwamba mtoto wake ni tajiri, ataleta pesa. Ndio maana tukamweka hapa. Akataja mtoto ambaye utasema ni mtoto wa rais.
Huyo mtoto alivyokuja hapa utasema ni mwenda wazimu, taira, msukule. Yaani ni kama kitu kimefunguliwa kwenye kisadolini. Mama, unakijua kisadolini? Eh? Basi ndoo ya maji tuseme hivyo. Halafu kikaibuka huko kama chura.
Mtoto wake hana mtoto huyo mzee. Vitoto vyake ni kwambia tu viko sasa hivi viko sekondari ndo vimeanza. Sasa unasema mtoto wake ni yupi? Wacha tu nikwambie, huyu mzee alitumia tu njia ya kukulaghai kiakili, kwa sababu na wewe hukuwa na akili ya kuweza kufikiria, na ndio maana akakaa akajitandaza hapa. Nikwambie tu, wewe umesema ni nani? Ni meneja. Meneja anatakiwa awe na akili, angalie watu wanaoingia katika baa yake na kutoka. Sio anatakiwa atoe tu macho kama polisi, anatakiwa awe na akili. Sasa kwa taarifa yako nikwambie tu meneja, hiyo pesa andika maumivu huko polisi. Hata ukimpeleka hakuna chochote ambacho utakipata, zaidi sana utakuwa tu umepoteza. Ongea na huyo bosi wako, mwambie kinachoeleweka, wala msitarajie pesa kutoka kwa huyu mzee. Hana mtoto tajiri wala kitu gani.
Kirua lele. Ama utaniambia anasemaje eti hana pesa mamangu? Kirua lele. Yaani lazima nielewe. Hana pesa. Alikuja kufanya nini hapa mama? Ii.
Si kitu. Hivi una matatizo gani wewe? Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unaanza kubwabwaja tu? Si kitu, nilikupatia pesa uweze kufanya biashara. Ulifanya biashara gani? Biashara ya kujiremba. Eh? Ya kujiremba si kitu. Ukavaa mavazi mazuri ili uweze kufanana na matajiri, wakati chanzo cha pesa ulikuwa hujajua hata utapata wapi pesa ya kula. Si kitu. Pesa ile ile nilimpatia mume wako, lakini aliweza kusimamia biashara na leo unaona duka limesimama. Hii duka unafikiri inanifaidisha mimi? Ni wewe na familia yako. Sasa unabobwaja kitu gani? Najaribu kukusaidia na bado hausaidiki. Haulioni hilo? Kwa sababu umeumbwa mwanamke mwenye akili ndogo. Siku zote mwanamke mwenye akili ndogo hawezi kuona mbali, ataona pale pale tu alipo. Naomba uongee na mume wako, usinipigie kelele.
Hivi nikuulize, hizo mali za Marius ndo umeamua kuzitapanya? Yaani ukaja ukampatia mume wangu? Wewe na mume wangu ni wapenzi, mnatoka. Hebu niambie kama nijua wewe ni mke mdogo wa mume wangu, kwa sababu hichi unachonieleza mimi sikielewi, sikielewi hata mara moja. Eti unanisaidia kitu gani? Unanisaidia kitu gani zaidi ya kumpa mbawa huyu mwanaume aweze kunitesa huko nyumbani? Hata chakula cha kuacha aachi kwa hivi vijisenti vipesa vya kakaangu ambavyo umempatia. Unajitahidi ili tuweze kufunga midomo yetu, tunyamaze kimya, tuonekane kama vile ni watu ambao tumepatiwa vitu vya mali vya kakaangu, wakati mali zote unazitapanya wewe na familia yako. Unafikiri sijui? Yaani ulinishika masikio kwa kale kapesa kakununulia miwa, ndo ambacho ulinipatia nifanye biashara. Ni biashara gani inafaa kwa milioni 5? Milioni 5 ni pesa, ni pesa hiyo.
Hakuna mahali ambapo Marius aliandika kwamba wewe uchukue pesa yake. Hakuna mahali alipoandika wewe ni dada yake. Na isitoshe, Marius alikuwa anasema yeye kwa mama na baba yake amezaliwa mwenyewe. Wewe ni dada yake kutokea wapi? Nikwambie tu kwa taarifa yako, siku ukiwa na nafasi nitakutolea kopi ili ukasome. Oh, come on. Ah, wewe ndo ulilelewa na mamake Marius. Okay, lakini sikutaka kukwambia haya leo, umetaka kuyasikia. Si kitu. Ningekuwa mimi ningemsapoti mume wangu ili tuweze kufika mbali, na sio uanze kutafuta mchawi wakati wewe ndo mchawi wa maisha yako. Si kitu. Kama uliona milioni 5 sio pesa ya kwako, hata moja iko wapi? Nadhani sasa hivi huna hata shilingi moja. Si kitu. Ungekuwa na akili timamu ungeanzisha hata kitu nikapata moyo wa kuweza kukukamata mkono, lakini hauko hivyo.
Marius aliwezaje kusema maneno hayo? Aliwezaje kusema maneno hayo? Hata kama mimi nililelewa na mama yake, akumbuke mimi ni dada yake, nilikuwa namsaidia kuwalea hao wazazi wake. Aliwezaje kukuambia kitu kama hicho? Marius ina maana alikuwa anipendi kiasi hicho? Haiwezekani.
Huyo Marius nitanyonga hilo kaburi lake, nitalinyonga hilo kaburi lake, mpumbavu mkubwa huyo. Na ndio maana aliweza kuwatoa wazazi wake sadaka, na hiyo pia alikwambia. Wacha nikwambie, mimi na huyu mume wangu ni mimi na mume wangu. Sitaki kukuona karibu na huyu mume wangu. Umesikia wewe? Najua huna mume sasa hivi, unamtamani sana uweze kukaa karibu na Majuto. Kila wakati unakuwa ukimdanganya na 200 300 vyako, na hili duka nakwambia tena, nitaliwasha kiberiti, nitaliwasha kiberiti, ndipo ujue kwamba si kitu. Mimi sio mwanamke wa kuchezea chezea hata mara moja, na sitaki mtu wa kuniingilia maamuzi.
Wacha nikwambie, wewe unajidai ni kichaa cha mwenda wazimu, lakini hujakutana na wenda wazimu wenyewe. Jaribu kugusa hata kitone tu cha hili duka, utaona namna gani utakavyolala ndani. Unakumbuka kipindi kile ulivyokuwa unalia, mara utolewe ndani, mara umechoka, mara ndani sio kuzuri. Sasa hivi hakuna mtu wa kukutoa, utafia ndani na wala sitokuonea huruma. Niangalie vizuri, sio ile ni yule mpumbavu uliyekuwa unamchezea mwenye huruma. Nitakubadilikia na hautopenda. Teresia, kazi niliyokupatia umemaliza. Usiniweke mimi hapa ofisini. Unajua nikiondoka hapa ofisini, hiyo kazi namna ambavyo itakupelekesha. Sikiliza nikwambie. Alafu sitaki ujinga katika kazi. Kama unaona huwezi kufanya kazi, unaweza ukasema. Wako watu wengi sana huko nje ambao wanatafuta kazi. Sijui kama unalielewa hilo. Wako watu wengi ambao wamesoma na wanaweza kufanya kazi vizuri kuliko unavyofanya wewe. Sijui kama unalielewa hilo. Lakini naona wewe unafanya mchezo na hii kazi. Unaifanya hii kazi kama kazi ya bibi yako, si ndio? Unaona kama vile yani wewe ndo ambaye unahitajika sana katika hii kazi. Nikwambie tu kitu kimoja, Teresia, kama hutaki kuwa mahali hapa, sio uanze kupigizana kelele na mimi Sikinde, na sio uanze kupita kwa kila mfanyakazi kuanza kumwambia kwamba aanze kunichukia mimi, kwa sababu mimi huwa siogopi kuchukiwa. Nafanya kazi vile ninavyotaka. Unataka nifanyeje? Kazi yako unachokitaka niweze kukamilika, sio uanze kunilinda. Napita kwa mfanyakazi gani aliyekuambia? Sikiliza nikwambie we dada, hunijui sikujui. Tumekutana hapa na kila mtu ana profession yake. Simama katika profession yako, sio uanze kupiga kelele na kuanza kuniambia ni nini cha kufanya. Hata kama wewe ni director, lakini bado huwezi kuniambia chochote cha kufanya. Najua sana kwamba unataka niondoke katika position yangu, lakini utakaa utasubiri sana. Niko sana hapa muda mrefu, na nikwambie tu hicho unachokitafuta na mimi hakitokuwa kizuri. Umebeba pawa zote kutoka kwa bosi, si ndio? Lakini pia huyo bosi ukumbuke ni kizungumkuti, ana sura mbili. Leo atakuwa kwangu mimi Teresa na siitwi Teresia. Samani. Hivi unaniona kama nimekaa kama kituko kwako? Unaniona kama nimekaa kama sanamu la kuchekesha? Nikwambie tu, hivi unavyoniona mimi, ninachotaka ni kazi ifanyike. Umesikia wewe Teresia? Teresa ni jina ambalo umejipatia AKA, lakini hapa unaitwa Teresia. Tena usinichanganye kabisa, nitaliita hata kilugha. Huna chochote cha kunifanya wewe. Najua vizuri kwamba ulikuwa unatoka na bosi, mmepanguana, lakini mimi hiyo sicho kilichonileta hapa. Masuala ya mapenzi pembeni na masuala ya kazi yafanyike. Unaniona mimi nimekaa kama bosi, unaweza ukanichezea chezea. Ninachotaka ni kazi, hicho tu ndo ninachotaka kisimamike. Hayo masuala yako ya upumbavu utaenda utakaa huko na wajinga wenzako utaenda kuambia, lakini kwangu mimi hapa siko kama sanamu la michelini. Kazi kwanza, masuala mengine baadaye. La sivyo mshahara wako tutaukata na inabidi ni review mikataba yote, halafu mtaona asiyetaka kufanya kazi mlango uko wazi, anaweza akatoka, tukaingiza watu wapya wenye morali ya kufanya kazi. Kwa taarifa yako, hapa hakuna anayeondoka. Utaondoka wewe na kutuacha kama ulivyotukuta. Umesikia wewe? Na usifikiri kwamba mimi nakuogopa, hata kama ujue nini. Kama niliweza kutembea na bosi, unafikiri ni vitu vingapi naweza kuvifanya? Ina maana bosi aliniona mimi ni very beautiful, ndio maana akaweza kutoka na mimi. Ni classic. Unaweza ukajifananisha na mimi? Loko. Unaitwa nani? Sikinde.
Dawa ya majani, dawa ya mbu, dawa ya nini hiyo? Eh? Eti Sikinde, ngoma ya ukaya ama kitu gani wewe? Eh? Wenzako wanaitwa majina mazuri, mwenzangu unakuja kuitwa Sikinde. Yaani majina liisha kipindi chote hicho mamako akiwa anatafuta majina. Huyo mamako basi alikuwa wakale sana. Sikinde. Mimi siwezi kumuita mtoto wangu Sikinde. Dawa ya mbu. Hata dawa ya mbu mwenzangu na majina mazuri. Eh? Wewe, hebu nitokee hapa bwana. Nitokee bwana wewe na nguo zako hizo. Kashkash. Hivi unafikiri kwamba unaniogopesha kwa maneno yako? Ngoja nikwambie kitu. Mimi Sikinde, jina langu nalipenda sana. Na hakuna kitu chochote utakachoniambia eti kiniingia akilini. Ah, come on, wewe. Sasa kwa taarifa yako, subiri moto utakavyowaka. Nadhani utanipenda zaidi. Na hilo jina utalikumbuka zaidi. Hata ukilala, hata katika ndoto zako. Have a good day. Jamani, nimesababisha haya. Nisamehe. Wifi, hutakiwi kulia na hali yako. Unajua hiyo hali ambayo uko nayo, hupaswi kulia. Wifi, dada Sara mi najua. She's very strong. Hatapona tu. Wala hata usijali. Dadi anakuja sasa hivi. Yuko njiani na Marco. Lakini pia usiogope. Sio wewe ambaye umesababisha. Ni labda amekula food poison. Hatuwezi kujua mpaka madaktari waseme. Ninachomwomba Mungu ni kwamba aweze kutoka huko ndani salama. Wifi, unajua namna gani ambavyo ninavyompenda dada yangu, na hii inanipa wasiwasi. Wifi, lakini usijali, hebu pumzika kwanza. We unaweza ukaenda nyumbani, halafu mimi nikabaki hapa nikasubiria madaktari waweze kutoka. Sharon, siwezi kwenda nyumbani wifi yangu. Naendaje wakati Sara yuko katika hali ile? Unamuona hata kuongea hawezi. Ghafla tu baada ya kumaliza ile juisi, mambo yalibadilika kwake. Sijui ni nini ambacho kimempata. Alikuwa hata hataki kutoka. Mimi ndo nilimlazimisha tutoke kwa sababu nilitamani kunywa juisi, lakini ilivyochelewa nilikata tamaa na nilikuwa tayari nimesha kunywa maziwa. Nikawa sitaki tena juisi, akainywa yeye, ndio ikatokea hivyo. Ina maana wifi, unajua hiyo juisi yawezekana ungeinywa wewe ingekuwa ni mbaya zaidi, ungemzuru mtoto na we mwenyewe. Lazima hapa kutakuwa kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Wifi, ngoja kwanza baba na Marco wafike. Hapa kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Unaweza ukaenda kupumzika wifi, nikaenda kuwaona kwanza madaktari, halafu nataka niende katika hiyo baa ambayo mliokuwepo. Nataka niende hapo. Balaa gani tena hili jamani linataka kutokea? Nani huyu ambaye anitakii mambo mema? Huyu msichana ameenda wapi? Yawezekana yeye ndio chanzo. Nataka nimuulize maswali lakini hata kumuona simuoni. Hata pa kumpata sijui. Nini kinaendelea hapa?
Nadhani Maria, nilichokitaka sasa nimekipata. Chantel, ulazwe mahali pema peponi. Tutaonana tena kwenye maisha mengine.